Kinachoendelea hivi sasa ni hiki hapa. Baada ya Diamond Platnumz kuachwa jijini Mwanza na Air Tanzania na kuamua kutupia video hizi hapa, Air Tanzania walitumia habari hii hapa. Ufafanuzi dhidi ya malalamiko ya kuachwa kwa abiria Isaac Nasibu Diamond tarehe 16 Disemba 2018 katika uwanja wa ndege Mwanza, ndege TC 103 Mwanza to Dar. Kampuni ya ndege ya Tanzania imepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali zinazohusisha malalamiko dhidi ya kuachwa kwa abiria wake Isaac Nasibu na wenzake mnamo tarehe 16 Disemba 2018 katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Baada ya taarifa hizo kusambaa, uongozi wa kampuni ya ndege umefanya uchunguzi wa haraka na malalamiko hayo na kubaini mambo yafuatayo. Namba 1, abiria Isaac Nasibu mwenye tiketi namba 197 24 00 45 88 65 ya kampuni ya ndege ya Tanzania alikuwa katika safari ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, ndege nambari TC 103 ya jioni tarehe 16 Disemba 2018. Namba 2, kwa kawaida abiria hutakiwa kufika uwanjani masaa mawili kabla ya ndege kuruka. Ofisi yetu Mwanza ilifungua dirisha kwa ajili ya kuwahudumia wateja wasafiri, yani majira ya saa 11:45 na kulifunga majira ya saa 2 kamili. Namba 3, ndege hiyo iliruka kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam majira ya saa 2:45 na kuwasili Dar es Salaam saa 4 kamili. Namba 4, kwa kumbukumbu zilizopo kwa kupitia vyanzo mbalimbali zikiwemo CCTV za uwanjani, inaonekana abiria tajwa hapo juu alifika majira ya saa 2:15 ambapo dirisha lilikuwa limeshafungwa. Hivyo basi, kampuni inapenda kutoa ufafanuzi kuwa abiria huyo alifika uwanjani kwa kuchelewa na hivyo kuzuiliwa na mamlaka zinazosimamia uwanja kwa mujibu wa taratibu. Vilevile, mteja wetu amelalamika kuhusu kuuzwa kwa tiketi yake kwa abiria wengine. Kampuni inapenda kutoa ufafanuzi kwamba tuhuma hizo si za kweli, kwani tiketi za kampuni yetu zinamruhusu mteja wetu kuitumia tiketi yake ambayo haijatumika kwa siku nyingine ambapo atakuwa tayari kusafiri nasi. Hata hivyo, mteja wetu aliyelalamika ameiomba kampuni kutumia tiketi yake siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2018. Kampuni ya ndege Tanzania ATCL imesikitishwa na tuhuma na malalamiko yaliyotolewa na ndugu Isaac Nasibu na wenzake kwa kupitia video waliojirekodi na kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, wakati kampuni inazo taratibu za maana ya kuwasilisha malalamiko kipindi mteja asiporidhika na huduma zetu. Kupitia ufafanuzi huu, kampuni inapenda kutoa wito kwa wateja wetu kuzingatia muda unaoonyeshwa katika tiketi zao ili kuepuka usumbufu usiokuwa wa lazima. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa niaba ya management ya kampuni ya ndege Tanzania. Hayo ni malalamiko ya Air Tanzania ambayo waliyatoa baada ya Diamond Platnumz kutupia video hizo hapo ambazo unazitazama katika ukurasa wa Instagram, akiwaonyesha watu wa Air Tanzania waliomkatalia kuingia katika uwanja wa ndege. Baada ya kuandika hayo hapo, Diamond Platnumz na yeye aliibuka na kudondoka na haya hapa ya kwake. Naomba nisisitize kuwa siku ya jana tarehe 16 ya mwezi wa 12, mimi Nasibu Abdul Juma Isaac na niliokuwa nasafiri nao tokea Mwanza, sikuchelewa ndege kabisa. Nilifika muda sawia kama usafiri wa ndege za ndani unavyotaka na kuridhisha hilo. Nikiwa niko pale, kuna hata abiria wengine waliingia nusu saa baadaye tena, nikiwepo nimesimama pale pale, na mmoja ya watu walioingia nikiwepo nimesimama ni Harmonize TZ. Kilichotokea ni kuwa mmoja wa watu wenye dhamana pale siti zetu aliziuza kwa abiria wa Fastjet, kwa abiria watalii wazungu, na walichokuwa hawajajua pia waliwauzia na baadhi ya watu ambao ni wafanyakazi wetu wa Wasafi Media. Na kuthibitisha tena kuwa hatukuchelewa, alikuja tena mtu wa Air Tanzania na kutuambia kuwa siti zimebaki mbili, hivyo tuchague watu wawili tu wasafiri. Kama kweli tulichelewa, sasa hao wawili wangewezaje ingia? Tukasema hatuwezi safiri wawili, lazima tuwe wote kama tulivyokata. Hivyo ni dhahiri kuwa hatukuchelewa, ila kutokana na ndege nyingi za kuja Mwanza zili cancel trip zao ikiwepo Fastjet, hivyo tickets zikawa ni deal sana, na ndiyo yote kutokea.
Ushauri tu kwa ndugu zetu walopewa dhamana ya kuliendesha shirika letu la Air Tanzania. Tutambue kuwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa ujumla imepambana usiku na mchana, imeamua kujinyima na kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha Watanzania nasi tunakuwa na ndege zetu, kwa kuamini kuwa licha tu ya kuingiza kipato, lakini uwezo wa Air Tanzania ni heshima na fahari kwenye nchi yetu. Hivyo tunaomba mzisimamie vizuri, na nikiwa kama Mtanzania mzalendo mwenye akili timamu, siwezi tu kukurupuka kusema jambo, kwani ni jukumu langu kuhakikisha nalilinda shirika hili, nalitangaza na kuwasifia wanapopatia, lakini pia ni jukumu langu kuwaambia mnapokosea ili mfanye marekebisho na Air Tanzania kuwa shirika bora duniani na kuipa sifa nchi yetu. Hivyo nikiwa kama Mtanzania mwenye uchungu, siwezi kuona mtu alopewa dhamana ya kusimamia ndege hizo anafanya vitu tofauti halafu eti nikakaa kimya. Ni sawa na kumvunja moyo Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa juhudi zake. Hivyo mlopewa dhamana, tunaomba muwe makini na kusimamia vyema ili tusitie doa kwenye ndege zetu. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz.